Maji mmepata matokeo. Mchezo wa kwanza mliweza kupata matokeo goli 2, lakini leo goli 2. Performance ya Simba imewaridhisha?
Ya, hii ni knockout stage. Hatuangalii sana performance, tunaangalia malengo kutimia, na malengo kutimia ni kufuzu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tumeshinda kwa jumla ya mabao 4-0, kwa maana 2 Malawi, 2 Tanzania. Na kwenye mechi za mtoano muhimu ni kufuzu. Kwa hiyo kama tumeweza kupata mabao mawili nyumbani, mawili ugenini, tena ugenini kweli, sio ugenini nyumbani, inakupa kwamba timu imefanya vizuri, na sisi kama Simba tumeridhika ya kwamba malengo yamefanikiwa na tumekwenda hatua inayofuata.
Unaweza ukayachambua vipi magoli ya Moses Phiri aliyowapa furaha wana Msimbazi?
Phiri ana balaa, Phiri ana hatari, Phiri anajua boli, atafunga sana Le General. Mimi sina mashaka naye hata kidogo. Ni moja kati ya signing bora sana ambazo Simba tumezifanya, na hii inaonesha ni kwa namna gani alikuwa mchezaji wa kwanza wa Simba kumsainisha, kwa sababu tuliona vitu vizuri ambavyo anavyo. Hii ni mechi yake ya pili kwenye mashindano ya Afrika na amefunga mabao matatu. Sisi kama Simba tunaona ya kwamba kijana wetu anafanya kazi ambayo sisi wana Simba tulimwamini nayo. Mabao ya leo aliyofunga ni magoli mazuri kweli kweli, magoli ambayo huwezi kuyaona kwa jicho la haraka haraka kwenye mashindano haya ya CAF isipokuwa Simba Sports pekee.
Moja ya watu ambao wameperform pia leo, jukwaa pia limeonyesha kumkubali Dejan Georgievic. Amecheza dakika 7 tu, lakini mashabiki wameonekana kumkubali. Unazungumzia vipi?
Dejan, kama ambavyo nasema siku zote, sisi Simba hatuna mashaka naye hata kidogo. Ni moja kati ya wachezaji ambao atawashangaza sana watu Tanzania hii kwa uwezo wake mzuri, uwezo wake mkubwa. Dakika chache ambazo ameziona hii leo amefanya vitu vikubwa sana pale uwanjani. Mikimbio yake ukiitazama, shooting power yake ukiitazama, namna ambavyo anatengeneza space, namna ambavyo anaomba, namna ambavyo anaachia. Ni moja kati ya wachezaji ambao muda unavyozidi kwenda, anavyozidi kuzoeana na wenzie na anavyozidi kuzoeana na benchi la ufundi, tunaamini pakubwa kwake.
Semaji la CAF, mwana Simba wanaomba kwamba ikiwezekana basi muweke rasmi Mgunda. Unaweza ukawaambia nini kwenye hili? Wanasema anawapatia raha sana.
Mgunda ball no lose, mechi ya tatu ameshinda zote. Tena ameshinda mechi ngumu, mechi za Afrika, mechi za CAF. Amewafunga Nyasa Big Bullets nyumbani na ugenini. Amepata ushindi kwenye uwanja ambao Simba tumehangaika kwa muda mrefu kupata ushindi. Ameifunga timu ambayo tumepata tabu kuifunga kwa takriban miaka 4, lakini Juma Mgunda dakika 90 tu zilimtosha kuangamiza Prison, 90 za Lilongwe zilimtosha kuipeleka Simba hatua inayofuata, na 90 za leo zimemtosha kuipeleka Simba hatua ya kwanza. Kwa hiyo muda utaongea, lakini kama Simba tunajivunia maamuzi ambayo tuliyachukua ya kumchukua Juma Mgunda kuwa kocha mkuu wa muda wa Simba. Hajaja kushangaa Simba Sports Club, amekuja kufanya kazi. Ni kama chumvi vile, umeitia imekolea. Amekuja muda mfupi, lakini hivi sasa ukiangalia Simba inacheza Mgunda ball.
Baada ya mchezo wa leo kutakuwa kuna mapumziko mafupi kupisha ile kalenda ya FIFA. Tuambie Simba itakuwa inafanya nini?
Mchezo leo tumemaliza kuzungumzia. Mbona mchezo ulikuwa
Haya, Ahmed, labda kwa siku ya jana umeona
Jamani.
hiyo liweke
watu wamezungumza kwamba CAF waandae kapu la yani mipira, waandae mipira mingi. Kwa hiki ambacho wamezungumza wao wengine na nyie, kwa hiki ambacho mmekifanya leo, unatuma salamu gani?
kutuma wapi sasa wakati hatukutani?
Wanasema wao ni wazee wa hat-trick.
Ukicheza na wale ambao ligi yao kwanza ni ya ridhaa, wachezaji wana shughuli zao binafsi huko, wengine wanachunga ngamia, wanachunga ng'ombe, alafu baadaye jioni wanakutana uwanjani, uwanja wa vumbi, wanakidimuadimua pale, waenda kulala. Ukicheza na hao utafunga hat-trick hata 50. Lakini ukikutana na miamba kama hii ya kina Nyasa Big Bullets ndio utaona kiwango chako halisi kiwepo. Kwa hiyo tutunze maneno, tutunze maneno. Na CAF wako very smart, wanawapanga watu wanaofanana kwanza. Kwa hiyo ile hatua ya awali walipangiwa wanaofanana nao.
Ili waendelee kuchujana chujana huko, manini yanataka makapu yaendelee kuchujana chujana, alafu tukifika huku hatua za mbele mbele huku tuanze sasa kuoneshana kazi. Kwa hiyo na ndio maana CAF wako very smart tena. Hizi hatua za mwanzo hizi ambazo zinachuya nyingi, magoli yao hayahesabiwi kwa sababu mtu anaweza akafunga 50, unajua. Mfano kama wale jamaa zetu wale wa kusini, sisi tungewapiga hata 200. Simeelewa bana? Ndio maana magoli hayo hayahesabiwi kwa sababu haupati ile ladha halisi, haupati testi halisi ya ligi ya mabingwa Afrika. Sasa huku tunavyozidi kwenda huku tunaendelea kuchujana sasa, alafu baadaye tutabaki wale 16 bora wa Afrika. Hatua ya makundi hiyo.
Semaji la CAF, labda utoe siri. Tumeona mchezo wa leo na ni mchezo wa kimataifa. Picha zenu huwa zinapostiwa sana kule CAF. Ni nini maana watu wanasema labda admin ni wewe na kina Rabi?
Ni mimi ni Rabi.
Kwa hiyo ndio siri.
Hapana, unajua sifa kubwa ya mitandao ya kijamii, na nyinyi uzuri mnafanya business ya mitandao ya kijamii, kikubwa huwa ni engagement. Ni kwa namna gani ukipeleka post inakuwa na engagement kubwa. Simba ukiweka post ya kuhusu Simba kwenye page ya CAF inakuwa na engagement kubwa kuliko timu nyingine yoyote Afrika hii. Kwa hiyo hata CAF wanapenda kuona social account zao zinakuwa kwa kasi kwa kupitia Simba. Kwa hiyo sisi kama Simba tunajivunia. Hii haiji bahati mbaya, ni kwa sababu kwanza tuna vitu vizuri. Mtu wa CAF hawezi kuposti kitu kwa hovyo hovyo ambako hakauzi. Anaposti kitu ambacho akikiweka watu wataenjoy, na ndio maana umeona akikaa siku moja hadi mimi simjui hata ni nani. Akikaa siku moja anaweka simjui.
Kweli mjui.
Na amempost juzi Aishi Manula, amekuwa ndo mchezaji wa kwanza Afrika kutakiwa birthday njema na CAF. Kwa hiyo na hii sio kwa sababu tu ni Aishi, ni kwa sababu ya ubora wake. Ni mchezaji ambaye anafanya kazi nzuri, ni Tanzania 1, ni Africa 1, anaelekea huko. Kwa hiyo ukimpost yule, maana yake ni kwamba umepost Afrika.
Kimataifa sasa, labda unaweza ukawakaribisha vipi wenzenu baada ya jana kupata matokeo, wanaenda hatua inayofuata na watacheza na St George ama Al Hilal, inategemea na matokeo yatakayopatikana baada ya mchezo wa leo. Yes. Kwa hiyo St George mliwahi kucheza nao na mkawafunga hapa katika dimba la Mkapa katika siku ya Simba Day.
Tuendelee kupambana kama nchi, tuone ni kwa namna gani timu zetu zinaingia kwa wingi kwenye hatua ya makundi. Inapendeza nchi ikawa bize. Leo kuna ligi ya mabingwa Jumamosi, Jumapili kuna ligi ya mabingwa, juma ngapi kuna kombe la shirikisho. Yani nchi inakuwa ina damsh. Watanzania wana enjoy football, waandishi nanyi mnapata content za kutosha. Kwa mimi na niseme tu ya kwamba tuendelee kupambana, kila mmoja kwenye eneo lake aendelee kupambana, tutimize malengo. Kupiga hatua kwa vilabu vya Tanzania ni kupiga hatua kwa mpira wa Tanzania, na hatimaye tutafikia kule ambako tunakuhitaji.
Zungumza
Semaji, kidogo kidogo watu wameanza kumuelewa mzungu. Leo kila mtu anasema kwa nini hajaingia dakika za mwanzo kwa kile kitu ambacho amekionyesha. Wewe hiki kwa kitu ambacho wanakisema wana Simba, mmekipokeaje upande wenu nyewe uongozi?
Na ndio maana kocha akawa mmoja, ndio maana kocha anakuwa mmoja. Kwa hiyo kila mtu ana maoni yake. Kuna ambaye angependa Dejan aanze, kuna ambaye angependa aanzie benchi. Kila mmoja ana maoni yake na ni muhimu kuheshimu, lakini maoni muhimu kabisa ya kuheshimu ni maoni ya ni mawazo ya mwalimu Juma Mgunda na msaidizi wake Selemani Matola. Wao ndio wanajua zaidi kwamba nani aanze, nani aanze wapi na nani acheze kwa muda gani. Kwa mimi niombe wana Simba tu ya kwamba kila mchezaji wa Simba ni mzuri, kila mchezaji wa Simba ni bora, na haiwezekani tukacheza wote. Kuna wengine lazima waanze nje. Muhimu tu atakayepata nafasi hata kama ni dakika moja, basi lazima aoneshe. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba kwamba kila mchezaji wa Simba atacheza. Hii ndio kwanza hatua ya awali, bado tuna hatua ya kwanza, bado Mwenyezi Mungu akituwezesha kuna hatua ya makundi. Kwa hiyo bado safari ni ndefu. Ukija kwenye ligi kuu ndio kwanza mechi 4, bado kuna mechi 26 mbele. Kila mmoja atacheza na kila mmoja ataonesha ubora wake.
kwa pira la leo, labda unaweza ukawaambia wana Simba kitu gani? Zungumza na mashabiki huku ukiwaambia kesho pia waamke saa ngapi.
Kesho kwanza hakuna kuamka, tuamke twende wapi? Hilo la kwanza. La pili, nadhani wana Simba sasa Wameanza kuenjoy timu yao. Ukiangalia tumeanza kwa tempo ya chini sana msimu huu, licha kwamba tumeanza kwa ushindi mechi za ligi, lakini bado ile tempo ilikuwa haijashika wakati wake. Sasa hivi ukiangalia mechi ambayo tumecheza kule Malawi, mechi ambayo tumecheza dhidi ya Tanzania Prison, mechi ya leo tumecheza hapa nyumbani, unaona kabisa Simba inazidi kuimprove, inazidi kushika kasi. Na mimi niseme tu ya kwamba ndio kwanza hatujamaliza.
Meanza. Ahmed, tuzungumzie kuhusiana na mapumziko ya ratiba kesho ratiba ya CAF.
Mapumziko tunawapa vijana wetu muda wa kwenda kumwagilia moyo. Mfanya kazi kubwa kumtoa Malawi sio jambo dogo. Lakini baada ya muda tutatoa program kuambia wanasimba timu yetu nini kinafuata, lakini kwa sasa ni mapumziko, watu wakapumzike, wengine wanakwenda kwenye kibarua cha timu ya taifa. Tukirejea itakuwa ni safari ya kujiandaa dhidi ya Mbeya City.
Asante.
Asante sana semaji.
Na wewe nini mwamba?
Na wewe tena.
Sasa bwana, naongea dogo kichui hapa.
Ehe, unataka kusema nini sasa?
Mimi bwana nimeona lile goli.
Goli gani?
Ile goli yani yule jamaa alioshinda, yani mimi nimelifaidia, yani nimependeza nalo yani.
Mwambie semaji chochote sasa, semaji la CAF liko.
Yani huyo semaji mimi nimemkubali, yani kashika, yani kakamata mpira, kaunga mbele. Si kamkabidhi nani mpira, kaipasua nini liu goli. Haya. Yani ukisikia hatujamaliza, lete mzungu. Lete mzungu. Lakini watu wakuwepo wanamkataa, sijui yule nani, sijui mtoe bwana huyo aliopeleka mpira mbele, mlete mzungu, mlete mzungu. Sasa watu nini, mzungu po nje hapo nini. Sasa mzungu yule pale mimi nachokubali mimi ni Simba. Yaani Simba, yani mimi Simba damu damu. Yaani mimi Simba yangu nachokibali, Simba ndo nzuri yani kuliko timu yoyote. Yaani mimi ukitaka kunichokoza, sema Simba matako afuo.